Ni siku ya tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2019. Siku nzuri kabisa ambayo tunakutana katika The Blackchair. Naendelea kukuomba radhi sana kutokana na sababu ambazo zimekuwa juu ya uwezo wangu. Nadhani kwa show kadhaa zijazo utakuwa ukisikia sauti zaidi kutokana na sababu hizo. Lakini kama ambavyo siku zote wanasema hakiharibiki kitu, kwa sababu unachokosa ni kuniona tu hapo mara moja moja, lakini kila kitu kingine kiko vile vile, story kali na yes, na kujuza vitu ambavyo vinaendelea hapa nyumbani Tanzania vinavyo trend, na wakati mwingine tunavuka boda kuangalia kile ambacho kinaendelea katika mataifa mengine, au vipi? Mimi naitwa Frederick Bundala SK Turwa Wizi Skywalker. Show hii ya The Blackchair inakuja kila siku za Jumanne kama hii ya leo na siku ya Ijumaa. Karibu tu pamoja hadi mwisho. Leo nina vitu gani na mambo mengi sana. Mara ya mwisho album ambayo Chibu Dangote Diamond Platnumz ameitoa inaitwa A Boy from Tandale, album ambayo ilizinduliwa huko Nairobi nchini Kenya. Lakini baada ya hapo Diamond ikawa kama vile kaisusia fulani hivi, kwa sababu alituahidi kwamba ataizindua vile vile Dar es Salaam, lakini vile vile kutoa album zile copy za physical CDs, lakini kitu ambacho hadi sasa hakijafanyika. Sijui nini tatizo liko wapi, sijui tatizo liko wapi, lakini naamini ni masuala tu ya management na vitu kama hivyo, kwa sababu hii ni album ambayo alitoa chini ya lebo ya Universal Records ambayo hatufahamu nini kinachoendelea, lakini hivi karibuni alisema kwamba mkataba wake unaisha na hakusema kama atasign. Kwa hiyo hii ni album ambayo ilipromotiwa kwa muda mfupi sana, na baada ya hapo akawa haizungumzi sana, zaidi tu ya kupromote baadhi ya ngoma chache chache ambazo zipo katika album hiyo, na zikawa zimetolewa na video, nyimbo kama Baila ambayo alimshirikisha. Huyu ni mcheza violin ambaye ni mshindi wa tuzo za Grammy mwenye asili ya nchini Israel, Miri Ben Ari, ambaye anafanyia kazi muda mrefu sana nchini Marekani. Amefanya kazi na wasanii wengi wakubwa wa Marekani kina Kanye West, Brandy, Jay-Z, Styles P na mastaa wengine wengi wa hip hop, au sio? Sasa alimshirikisha Diamond alimshirikisha Miri Ben katika ngoma hiyo ya Baila. Sasa kuna remix bana imetoka, na hii ndani ya remix hii yupo rapper mahiri kabisa maarufu sana nchini Israel aitwaye Subliminal, au sio? Huyu ni rapper ambaye ana umaarufu mkubwa sana nchini Israel, na nimepita pita katika peji yake ya Instagram, naona jinsi ambavyo show zake zilivyo na nyomi la kufa mtu. Ni msanii mkubwa sana Israel ambaye yupo katika remix hii, na inaonekana ni kwamba Miri Ben Ari alimuunganisha bila shaka Subliminal, ama alimsikilizisha na Subliminal akaipenda hii ngoma, akasema well, I wanna jump into it, tuweze kufanya chochote. Bila shaka akaomba ruhusa kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kwanza imepostiwa katika akaunti yake Subliminal ya YouTube. Unaona? Kwa hiyo kwake hii ni project ambayo ameipenda sana na ambayo pengine Diamond amempa baraka zote kwamba it's all good bro, kwa sababu wewe ni mkubwa huko Israel na mimi na kuwa kimataifa ni vizuri tu kifanya. Na umeona jinsi ambavyo anaichukulia serious project hii. Ameposti video kadhaa za video yenyewe hiyo ya Baila Remix katika akaunti yake ya Instagram na kuandika hapa kwa ufupi akisema, kwa muda mrefu imekuwa ikipikwa na leo imetoka rasmi. Mchanganyiko wa mahadhi ya muziki ninayopenda, Afro, Latin na Hip Hop. Shukran kubwa kwa yeyote aliyeshiriki. Asante kwa Miri Ben Ari kwa maajabu yanayotokana na mikono yake. Unaona eh? Kwa hiyo ni wazi kwamba Miri Ben ndio ambaye alimconnect na Diamond Platnumz na management yake, ambao alimpa ridhaa ya kufanya remix ya ngoma hii ambayo sasa yeye inakuwa kama ngoma yake, kwa sababu ndio maana ameweka katika akaunti yake ya YouTube. Na video imetengenezwa kwa maana ya kwamba hawa Miri Ben Ari pamoja na Subliminal wameshoot vipande vyao vingine tena, alafu wakachanganya na vile vipande vya Diamond Platnumz vya kwanza ambavyo vilishutiwa nchini Uingereza. Kwa hiyo kwa vile vile ukiangalia mwanzoni verse ya Diamond iko vile vile, alafu verse ya pili anaingia huyu rapper ambaye ameimba kidogo, alafu amechana. Unaona? Kwa kweli ni ngoma nzuri sana. Nimepita katika YouTube channel yake nimeangalia, japo comments nyingi ziko Kiebrania, Hebrew, lakini wengi sana wameipenda hii ngoma. Hata katika Instagram vile vile comments nyingi sana ziko Kihebrania na wamekubali sana. Hili ni shavu kubwa sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu huyu ni rapper mkubwa na ameweza kupitia Subliminal na Mir Ben Ari vile vile ameweza kupata mashabiki wengi sana wapya, ama ataweza kwa sababu hii ni remix ni mpya, ataweza kupata mashabiki wengi sana nchini Israel kupitia rekodi hii. Lakini vile vile Mir Ben Ari ameposti katika akaunti yake ya Instagram na kuandika new song How She Moves is catching fire, kwa sababu sasa hivi inaitwa Baila aka How She Moves. Afrobeat collab with two kings, Diamond Platnumz and Subliminal. Tanzania, New York, Tel Aviv. Tanzania, Israel, Baila, na ameweka hashtag nyingi sana hapa. Kwa hiyo ni project kubwa sana kiukweli ambayo itamfikisha Diamond Platnumz sehemu nyingine. Mashabiki wa Diamond Platnumz kibao wamenitag wakiniambia Sky, hebu angalia hii ngoma, na mimi nikaamua kufanya hivyo, na ndo maana nimeweka hapa story hii katika The Blackchair. Hongera sana, ni ngoma nzuri kwa kweli, ina vibe tofauti kidogo kwa sababu ya ladha ya Subliminal. Yeye mwenyewe ameongeza vitu fulani unique katika ngoma hiyo, kwa hiyo imekuwa nzuri zaidi. Wakati huo huo, Diamond Platnumz ameweka video hii katika akaunti yake ya Instagram upande wa Insta Stories, ikimuonesha babu huyu akichana. Sio alikuwa wapi, sio alikuwa na shoot video labda, lakini unaona washikaji kibao pale akiwepo na Rayvanny wakishangilia kweli kweli baada ya babu huyo kushusha mistari yake. Hebu mtazame
Hujui, hebu geuka paka mimi nigeuke chui. Mpenzi tupendane tuwashinde maadui. Kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Na Bilai akipenda tutaonana mwakani.
kipaji hiki kutoka kwa babu mwenye uwezo wa kuchana. Una mtazamo gani kuhusiana na uwezo wake? Tupia comment yako na twende sawa. Twende South Africa sasa hivi. Mapenzi yanazidi kuwa motomoto kati ya King Bae pamoja na Zari the Bosslady. Hivi karibuni wamenunua nyumba yao na bila shaka wanatarajia kuhamia hivi karibuni. Kinachoendelea sasa hivi ni kuweka mipango sawa, furnitures na mambo mengine. Sasa kuna hizi video ambazo nimeziona katika page moja huko Instagram ambazo zinaonesha watoto wa Diamond Platnumz, namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan wakiwa katika gari pamoja na yule ambaye anasikika kwamba ni King Bae. Waona jinsi ambavyo sasa hivi huyu jamaa ambaye anaitwa Mr. M vile vile amekuwa karibu sana na watoto wa Diamond Platnumz ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Na of course hichi ni kitu ambacho hata Diamond alikia appreciate katika interview kwamba ameona kwamba huyu jamaa amekuwa akiwapenda watoto wake. Hebu tazama hizi video halafu niambie unajisikiaje wewe baada ya kuona hii.
Tifa, are you driving?
Yes? No, yes?
Okay, can you drive?
No, Uncle.
Mm-hmm.
Wow, Uncle, what are you doing? Uncle, open.
What's that? Who's driving?
Baba.
Can you drive, Baba? Okay.
Can you drive for me?
I'm gonna drive for you. Let's wait for Mama first, okay?
Well, watoto wanaonekana kuenjoy na wanamuita uncle. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na kadri miaka itakavyokuwa naenda, kama watakuwa pamoja ya King Bae pamoja na Zari the Bosslady, basi huyu ndiye ambaye watakuwa wanamuona kama ni baba yao zaidi, kwa sababu wako close. Ukizingatia kwamba hakuna maelewano mazuri kati ya Diamond na Zari the Bosslady katika namna ya yeye kama baba kuweza kuwaona watoto wake. Kwa hiyo watoto sasa hivi wanakuwa wanamuona sana King Bae, wanamuona sana, na wakihamia wakawa wanaishi pamoja, nadhani hiyo itakuwa ni challenge kidogo kwa Diamond kuweza kurudisha ile bond kati yake na wanae. Au wewe unaonaje mwanangu? Tupia comment yako twende sawa. Unakumbuka hivi karibuni Sugu aliandika kitu katika Instagram akisema kwamba anataka kustaafu muziki. Aliandika, nimefanya muziki kwa miaka mingi sana sasa. Nakiri umenitoa mbali sana nami nimeutoa mbali mpaka hapa ulipofika, na mchango wangu kwenye game la Bongo na African Hip Hop si haba. Lakini kuliko kuwa kimya bila kuwa active kimuziki, nadhani sasa nalazimika kufikia mwisho na soon nitaweka rasmi mic chini. Umri nao unasonga na majukumu mengine yanayohitaji muda wangu zaidi yanaendelea kuongezeka kwa neema zake Mungu. Swala ni fanbase yangu na iagaje wakati utakapofika, kwa album au just a concert? Jongwe. Kwa hiyo ameuliza mashabiki wake awaageje, atoe album au afanye concert peke yake. Wewe una mtazamo gani? Wewe unamshauri nini? Mimi kama nikumshauri ningemwambia Jongwe, hebu toa album halafu fanya concert, ama kama inawezekana fanya tour katika mikoa kadhaa, then ndio uweke daruga chini. Safi sana. Sasa kulikuwa kuna tetesi sometimes hapa na pale, wanasema kwamba Sugu huenda asigombee tena ubunge mwaka 2020, lakini jana siku ya Jumatatu ameweza kutoa dukuduku hilo kwa kuandika, na wakumbusha tu kiti hiki hakiko wazi 2020, kwani kitaendelea kukaliwa na aliyekikalia. May God help me so. Jongwe, na hashtag zake ambazo huwa anaziweka. Kwa hiyo amewaambia kwamba 2020 ataendelea kukipigania kiti chake cha ubunge wa Mbeya mjini. Naamini kutakuwa na ushindani mkali sana mwaka 2020 katika jimbo lake la Mbeya mjini, lakini amewahakikishia kwamba ataendelea kulipigania, na kwa jinsi ambavyo ameandika ana uhakika kabisa ataendelea kushikilia kiti hicho cha ubunge. All the best na yeyote ambaye atashinda katika uchaguzi huo 2020 katika jimbo hilo. Hii ni The Blackchair, na wale wapenzi wa Game of Thrones bila shaka watakuwa wamekuwa wapweke sana sasa hivi. Maisha yao yamekuwa kipweke sana kwa sababu msimu wa 8 na wa mwisho umemalizika wiki iliyopita, na ulimalizika kwa majonzi makubwa sana kiukweli, kwa sababu kuna baadhi ya surprises zilikuwepo. Kwa mfano kifo cha Daenerys aka the Mother of Dragon, aliuliwa na Jon Snow, na yule dragon aliweza kukichoma kile kiti cha enzi cha Seven Kingdoms, na mfalme wa Seven Kingdoms akawa ameteuliwa kuwa ni Bran, mdogo wao yule ambaye alipooza kutokana na kusukumwa na Jaime, au sio, aka King Slayer. Kwa hiyo watu wengi sana wamelaumu sana HBO, hasa waandishi wa Game of Thrones, wakisema kwamba wameharibu vibaya kwa kuweka msimu huo kubadilisha baadhi ya characters ambao kikweli walikuwa wazuri sana hapo mwanzo, lakini wamekuja kuwa wabaya. Kwa mfano kama Daenerys ambaye aligeuka kuwa the Mad Queen kwa kuichoma na kuwaua watu wengi sana katika ule mji wa King's Landing, au sio? Kwa wale ambao wanafuatilia Game of Thrones bila shaka wanaelewa hizi lugha ambazo nazitumia. Kwa hiyo Game of Thrones ikawa imeisha, Arya akaenda katika safari yake, alafu Sansa akawa Queen of the North, akawa queen, yani ni falme ambayo inajitegemea. Bran akawa ndio king wa Seven Kingdoms, na Jon Snow yeye akaendelea kuwa kile cheo cha maskari ambao wanalinda nchi, wanalinda miji ambao wanaitwa Knight, au vipi? Kwa hiyo hiyo iliwa surprise watu wengi sana. Sasa kule nchini Nigeria bado wana mizuka ya Game of Thrones. Sasa kuna huyu mtangazaji maarufu sana ambaye amekuwa akitangaza Big Brother Africa, show zote amekuwa akitangaza yeye, anaitwa IK. Sasa IK siku ya Jumapili alifanya birthday ya kutimiza umri wa miaka 40 na akawa ameita IK got 40. Hiyo ikawa ni hashtag. Sasa katika kuchombeza akawa ameifanya iwe na theme ya Game of Thrones. Sasa yeye akaingia katika hiyo birthday party yake akiwa amevalia kama The Night King. Night King ni adui aliyekuwepo katika Game of Thrones ambaye kiukweli amesababisha maafa makubwa sana, alikuwa anawasumbua sana akina Jon Snow na falme zingine katika Game of Thrones. Sasa Night King yeye aliuawa katika episode ya 3 nadhani, au vipi? Kitu ambacho by the way kiliwa surprise vile vile mashabiki wa Game of Thrones. Sasa katika hiyo Game of Thrones themed party ambapo mastaa kibao wa Nigeria walihudhuria, kina Bank W na mke wake na mastaa wengine wakawa wamevalia theme ya tamthilia hiyo ya HBO. Unaona sasa yeye mwenyewe man of the day, man of the night ambaye ni IK, yeye akaingia akiwa amevaa kama Night King. Night King alikuwa mtu anaitisha sana jinsi ambavyo alivyo. Hebu angalia hizi costume ambazo alikuwa amezivaa, halafu huyu hapa ndio Night King mwenyewe. Halafu huyu unayemwona hapa ni IK akiwa amevaa kama Night King. Well, kwa mashabiki wa Game of Thrones bila shaka wanaelewa vizuri kabisa muziki ama ubaya wa Night King. Tumalizie na hii ambapo hivi karibuni kumekuwepo na ongezeko kubwa la waimbaji wa muziki hapa Tanzania ambao wametoka katika fani mbalimbali, kwa mfano modeling, umiss na mambo kama hayo. Miongoni mwao ni Hamisa Mobetto, Fishelin, Amber Lulu, Lulu Diva, Gigy Money na wengine. Wapo ambao wanafanikiwa na wapo ambao bado wanaendelea kustruggle. Sasa hii ni video ambayo amepost Lulu akiimba. Wafahamu Lulu amekuwa akipenda sana kuimba nyimbo. So nataka nikuwekee hii halafu niambie, je, ikifika siku na Lulu naye akataka kuimba, talent anayo? Hebu msikilize hapa anavyoimba.
Makosa yangu nimekubali na nimekuomba msamaha, ila mwenzangu wala hujali na uniamini tena. Lini nitakusua na machozi yangu unifute, lini nitakuwa mama ninunie, ukilewa pombe chupa nitupie, oh, mapenzi unibie, najifanya soni wacha nisisi, oh, bado bado napenda, oh, umeshindwa kuyaficha makucha, unawishi na visa na mpenzi wako. Yeah. Mawazo yangu yako mbali, leo sivyo nilivyo, ulivyowaza na kufikiri, uko siku mimi. Na sitaacha kukupanga, japo jali, najipa moyo na kusubiri. Lini nitagusa na machozi yangu unipotee, lini nitakuwa ukilewa pombe chupa nitupie.
Nikuachie wewe na mtihani huu, yaliyomo yamo. In case Lulu akaamua kuingia kwenye muziki, ana uwezo huo? Anaweza kukushawishi na kumsikiliza na kumtazama kwa uimbaji huu? Hebu tupia comment yako nione mtazamo wako. Na kufikia hapo ndio nafikia mwisho wa The Blackchair leo hii. Mimi naitwa Frederick Bundala SK Ruwa Wizi. Asante sana kwa kuwa nami. Tukutane tena siku nyingine ambayo ni Ijumaa hapa hapa SNS katika The Blackchair.